Mtazamaji wa Simamia TV na Simamia.com, hii ni safari kutoka Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, zilipo ofisi za Simamia TV kuelekea ulipo mgodi wa Kabanga Nickel, mgodi ambao kwa sasa uko chini ya kampuni ya Tembo Nickel. Na hapa kama unavyoshuhudia ni katika daraja la mto Ruvubu, na tunaelekea kuzipanda kona nyingi kwa wenyeji ambao husema au hupenda kuziita kona 12, tukiwa tunaelekea kuutafuta ulipo mji mdogo wa Rulenge. Na hapa tunafika mapanda njia ya kuelekea Bugarama na kuelekea ulipo mgodi wa Kabanga Nickel.
Tumekuja katika eneo la ambapo kuna mgodi unaoitwa Kabanga Nickel, lakini pia uko chini ya kampuni ya Tembo Nickel. Na hapa tulipo ndipo kibao kinachoelekeza mgodi ulipo. Ni kama kilomita 6 kutoka hapa. Kwa hiyo tunafunga safari kuelekea mgodi ulipo. Mimi ni Anko G, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Tunaingia kwenye gari na tunaendelea na safari yetu kama ifuatavyo.
Safari inaendelea na hii ndiyo njia inayotufikisha ulipo mgodi wa Kabanga Nickel kama ambavyo unaweza ukashuhudia mtazamaji wa Simamia TV na unaipenda kufuatilia simamia.com. Endelea kutuandikia maoni yako kuhusiana na kipindi hiki. Hatimaye tunafika ulipo mgodi wa Kabanga Nickel, na baada ya kujitambulisha kwa mlinzi tuliyemkuta hapo, alituzuilia nje kwa muda huku akimtafuta meneja wake ili aweze kutoa kibali cha sisi kuingia humo, lakini meneja alimkatalia katakata kwamba hakuwa na mawasiliano na sisi na wala hakuwa na taarifa za sisi kufika hapo, ambapo pia tulijaribu kuomba mawasiliano ya meneja huyo, lakini mlinzi alituambia ya kwamba hana namba za meneja huyo. Na haya yalikuwa ni maongezi yetu baina ya sisi na mlinzi.
Naam.
Nasema haitawezekana.
Haitawezekana.
Maana hana taarifa zozote na nyinyi. Sasa angekuwa na taarifa hapo angeruhusu.
Ah, okay. Sasa pengine unaweza kunisaidia namba yake ya simu?
Namba yake ya simu sina.
Hauna namba yake ya simu? Na yani kumpata mpaka kutengeneza naye appointment mpaka tuje hapa.
Mpaka appointment.
Na ambao mpaka tuje hapa.
Eh.
Ah.
Kama ningekuwa na appointment naye hapo ingekuwa angeruhusu.
Salama. Sasa shida inakujaje? Kupata appointment wakati hatuna mawasiliano ni issue. Yaani ni issue, tunapataje mawasiliano?
Mnamtaka manager?
Tunataka nimeandika ambayo ilikuwa nataka kuonana na wahusika humu ndani. Lakini mimi nimeomba ruhusa ya kwamba walisema kwamba vile limeshindikana wachukue video hapa, lakini niambie hivi, nimeandika kwa meneja amekataa.
Yaani hapo issue sasa ndo mngetusaidia tunapataje mawasiliano ili tuweze kutengeneza hiyo appointment. Kwa sababu nikisema siku nyingine nije nichome mafuta nije kutengeneza appointment nije ni siku nyingine ni gharama kubwa, lakini kama mawasiliano yakiwepo inakuwa.
Asante sana kwa kufuatilia Simamia TV na simamia.com. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa.